Erica, mbona nimekuwa mtu wa mikosi jamani? Mbona mimi nilikuwa naenda vizuri? Ni vitu gani ambavyo vimenifanyia mimi mpaka nikawa hivi? Mama yangu mwenyewe ni kuongea tu, ni kupiga kelele. Nikijaribu nimwambie hiki mama yangu hata anielewi, nikisema hiki mama yangu anielewi. Sijui ni kwa sababu gani, ni mikosi gani hii ambayo imenipata. Rafiki yangu mwenyewe ananifanyia makusudi. Wakati mwingine ananinyima chakula, ananiambia nikatafute. Wakati mwingine ananinyima sabuni ya kuoga. Erica, mbona nimekuwa na matatizo mengi sana. Mr. Lee, ungejua jinsi ambavyo nilivyoteseka kwa sababu yako, ungeendelea kunikubali katika maisha yako. Erica, nimekuwa kama natangatanga tu, yaani sina mbele wala nyuma. Nimegundua ukiwa hauna chochote ndipo watu wote wanakukimbia. Hebu niangalie mimi sasa, nimebaki mwenyewe.
Shikamo Baba Dorian, sikiliza nikwambie. Leo si nikaona lidude kwenye TV. Hey, likubwa hilo nikajua linataka kuning'ata. Umeshawahi kuliona wewe? Hey, li King Kong. Likaruka likaruka likaruka. Yale si yanakaaga kwenye miti kule kijijini. Yanakaa kwenye miti hayo, yanaruka. Nikajua linataka kuja kunimeza. Li King Kong likubwa linataka kumeza TV. Nikalikimbiza nikalikimbiza, nikaangalia nyuma ya TV. Sijaliona tena li King Kong. Hey, nikasema limeenda wapi? Kumbe liko kule kwenye vioo kule katikati katikati. Nikataka nibandue vile vioo vya TV. Nikasema ngoja kwanza Baba Dorian akija niwashe, alafu nimwambie tupasue ile TV tulitoe ile King Kong, kwa sababu nilikubwa lile silinyani Baba Dorian. Nilivyowasha tu nikaliona, yani na nikiwasha tu naliona hilo li King Kong. Twende tukalitoe.
He, ubandue TV? Sikiliza nikwambie, zile ni picha. Usikute umebandua TV yangu. Zile ni picha. Shangazi yako hajakueleza? Zile ni picha, usije ukabandua. Hakuna King Kong pale wala hakuna nyani. Ile ni picha. Kama ulikuwa uitaki ungebadilisha station uangalie kitu kingine, sio lazima uangalie hiyo nyani. He? Kwa hiyo umefungua TV ama umefanyaje? Manake sijakuelewa, yaani umenivuruga, umenikoroga. Rebeka, kitu ambacho ukielewi katika hii nyumba hata siku moja, usikiharibu, usifungue. Na ungekuja kufungua TV ningekupiga mpaka ukome.
Sasa Baba Dorian, mimi si nilikuwa nalitoa ili lisiwang'ate. Mimi nikajua linaruka lije ling'ate. Ili tukate hizo nyaya lisije likaturukia. Si nikawa naingia, nataka niingia kwenye TV. Nikakumbuka sina, wanasemaga uwe na yale maflies, sijui maflies. Nikawa sina, ningekuwa na nimechokoroa na kisu, lakini sijaweza kufungua. Kumbe hakufunguliwi. Kumbe lile liko ndani ya TV. Mimi niliogopa. Alafu remote sijaiona. Sijui umeenda nayo kazini. Ama remote ndio ile umeigeuza kama simu. Maanake mimi sielewi. Ningebadilisha niangalie hata yale madude yale anayoangaliaga Imelda. Yanaongea tu Kiingereza lakini mimi sielewi. Nasikia tu yakiimbaimba lakini pia sielewi.
Rebeka, kitu usipokielewa kiache kama kilivyo. Umesikia mama? Kitu kama haukielewi kiache. Ungefungua hiyo TV, kuifunga ama ungeiharibu, gharama yake ni kubwa sana, ungekuwa umenitia hasara. Wakati mwingine ukiona kitu hakikufai achana nacho. Sawa mama?
Sawa Baba Dorian, bora mimi nicheze tu na sufuria jikoni. Manake huku vitu vinatisha, vinatisha. Hey. Mimi nimejua leo huku litaning'ata. Nilikuwa nakaa hapa mlangoni kila wakati. Haya Baba Dorian, nimekuelewa. Ngoja sasa mimi nikakuandalie chakula ule haraka haraka.
Gabi, afadhali nimekukuta hapa. Si nikaenda kule polisi nikasema ngoja kwanza nikamuone huyu Amina, labda amechanganyikiwa kweli. Nikasema niende na kumdanganya danganya kidogo, najua nikimshika pabaya kwenye pesa, najua tu ataongea kama hajachanganyikiwa. Yesu, kile kitu ambacho ulikuwa unaniambia kuhusiana na Amina si kweli. Amina ni msanii. Amina hajachanganyikiwa wala nini, ana akili zake tu timamu. Anajidai kwamba amechanganyikiwa ili waweze kumtoa pale. Yaani Amina jamani, Amina sijui ana matatizo gani, sijui ni mwenda wazimu, sijui ana akili nzuri. He. Yaani amenifanya hadi mimi nishindwe kumsaidia tena.
Nimeenda kule kwa yule bwanake nikaenda kuongea naye, unafikiri yule bwanake hata anataka kusikia? Si ameniambia nimwache Amina afungwe gerezani. Alimuua mtoto wake. Na ukiangalia Amina sijui kwa nini hata alimuua huyu mtoto wake. Tamaa ya mapenzi. Mapenzi yenyewe hata huyo Dorian mwenyewe hata hayuko na yeye. Sasa hivi anatanga na njia, anatanga na jela mwenyewe. Dorian uko zake huko anakaribia kuoa. Amina jamani, Amina amenitia aibu. Amenitia aibu. Yaani.
Tatizo wewe na wewe ni kimbelembele kama alivyo Amina. Sasa sikiliza nikwambie, na bado hata kuchezea mchezo wa cheusi chekundu. Amina ana tabia ya kuwapelekesha marafiki zake, anatafuta watu ambao ni wanyong'onyefu kama wewe. Mimi alinichezea hapo awali, lakini sasa hivi hawezi tena kunichezea. Mimi mwenzako, hii kazi niliyoipata inanitosha mimi na maisha yangu. Sasa hivi inanitosha kabisa, nifanye kazi, niendelee na maisha yangu. Mambo ya Amina hayanihusu. Akitaka hata afia huko gerezani, wakitaka hata wamnyonge. Lakini Gabriela, wala hata sina huo muda wa kuanza eti kusema sijui kimepanda kimeshuka. Nafanya nini? Amina ni baba yangu, Amina ni mama yangu, ananipa kula. Alikuwa ni rafiki mbaya. Sasa kwa nini nikae na rafiki mbaya anayenifanya mimi nakuwa na maadui wengi? Wewe endelea kukaa na Amina, cha moto utakiona na watu watakutenga. Utabaki wewe na Amina tu, na Amina naye atakutenga utakapobaki naye. Humjui vizuri Amina. Wacha niende na shughuli zangu. Lepe lepe na pelepele sitaki. Mimi nimekuja kufanya kazi, sijaja kununua chai ya maneno. Maneno chai yake najua mahali pa kuipata.
Hivi Mapaka, nikuulize, Mapaka, si nilikuweka pale nikawa nakulipa pesa, ukala pesa zangu, ukakimbia. Halafu ukaniachia kile kibanda changu umekimong'onyoa namna hiyo. Mapaka, aliyekwambia uondoke, si tulipatana kwamba utakuwa unafanya kazi kila wakati. Ni nini ambacho kimekuondoa pale? Si nilikwambia uendelee kukaa pale, uendelee kuuza. Si ndivyo tulivyokubaliana? Ukaacha kile kibanda, sasa hivi hata hakina mtu wa kuuza. Heti kati nini unachiita sijui kati hiyo jina nyingine mimi hata sijui. Kwa nini uliondoka? Kwa nini ukuniaga? Kwa nini ukunikabidhi biashara yangu baada ya kuimongosoa? Yaani zile pesa ambazo nilikuwa nakuzilipa, nilikuwa nakulipa na sitaka sasa hivi. Na sitaka sasa hivi. Hebu nipatie hizo pesa. Usilete mchezo na mimi. Nipatie zile pesa zangu. Kama ulikuwa unajua huwezi kukaa pale na kufanya biashara, zile pesa ambazo niliingiza pale kwenye ile biashara ni za nini? Mapaka, sinakuuliza wewe, nakuuliza.
Hey, sikiliza nikwambie, ile biashara ni ya kwako, sio ya kwangu. Ulikuwa unanipa pesa ya haki yangu, mimi ndo ambaye nilikuwa nauza pale. Una mtoto pale Lorenzo, unaweza ukamwambia Lorenzo akauza. Una mume hana kazi maalum, ana kazi tu ya kuja kunisumbua kwamba nimepata shilingi ngapi, si ndio? Napiga kelele asubuhi mpaka jioni, sipati hata maziwa, hakuna asali, hakuna chochote. Sauti inanikauka. Ni nani ananilipa sauti yangu? Una kazi tu ya kunigombeza asubuhi mpaka jioni. Najitahidi nauza, hakuna siku hata moja nimeondoka pale sijauza, si ndio Mama Lorenzo? Umenogewa na utamu. Nilikuambia kati laini, nina nyota ya biashara na nikiuza nauza kweli kweli. Sasa hivi kauze mwenyewe. Mimi sasa hivi sina hiyo muda na pesa siwezi kukupa.
Sasa hivi umepata hata nguvu ya kufungua huo mdomo. Sasa hivi yaani umepata nguvu ya kufungua huo mdomo kwa sababu tayari nilishakupatia pesa. Pesa ya kula na familia yako. Sijui hata kama una familia wewe. Hivi wewe sikiliza. Unajua wakati mwingine unaposaidiwa na wewe unatakiwa umsaidie yule mtu ambaye amekusaidia. Sio unakimbia kata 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 kata. Unakimbilia wapi? Unajua, sikiliza nikwambie wewe Mapaka. Hipo siku utakuja umekaa unalia. Na mimi Mama Lorenzo wala sitokuwa na muda na wewe. Siwezi kukupokea mtu ambaye hauna shukurani. Nimeanza kukutunza, hata hivyo vishafu vilikuwa vimeshaanza kukaukiana kama jiwe. Lakini mimi ndo ambaye nimevitoa hivyo vishafu vikata vikaonekana. Sasa hivi unanijibu kwa jeuri, si ndio? Sasa ngoja niondoke. Ipo siku utakuja kwa Mama Lorenzo unatafuta kazi, na nitasimama hapo juu kama kimanga, nitasimama hapo juu kama ndege. Nakwambia na hautopata hiyo kazi. Hunijui vizuri, na ngoja tuone kama kuna mtu yoyote ambaye atakupatia kazi.
Hey, Mama Lorenzo, kazi ni technique. Sikiliza nikwambie, hata Katiledi aliwahi kuwa tajiri, Mama Lorenzo, usisahau hilo. Niliwahi kuwa na pesa kila mahali. Sasa unanitishia nini?
Kwamba eti Baba Lorenzo, wacha utoto, nenda kauze biashara yako mwenyewe. Kati Lady ni mrembo, tena ni mrembo kweli kweli. Sasa hivi natafuta mume wa kunioa. Kama unanipatia Baba Lorenzo anioe ni sawa. Unajua, sikiliza nikwambie, nilivyokuwa pale kwako ulikuwa unanichukulia kama sina thamani, unanipelekesha vile ambavyo unavyotaka. Sasa hivi nimekuwa mtamu tena, unanitaka. Kati Lady, mimi sitaki, kafanye kazi zako mwenyewe. Mapaka yamekataa kufanya kazi. Go away.
Karibu. Sijategemea kukuona usiku huu. Ulikuwa una shida gani? Vipi, Marco hajambo? Ehe, niambie. Sharon, ulikuwa unasemaje? Lakini kama ni swala la hela, sitoweza kwenda usiku huu. Tayari imeshakuwa usiku sana. Itakubidi uvumilie mpaka Jumatatu.
Dada, sio pesa, lakini nimekuja kuzungumza na wewe. Mimi naona tu ugomvi wetu uweze kuisha dada. Mimi nilikuwa sitaki kuendelea kugombana na wewe, lakini nilikuwa namfatisha shangazi, lakini naona shangazi ananipoteza, na leo nimeenda kwa shangazi amenifukuza kama mbwa. Dada, nisamehe kwa yale yote ambayo nilikuwa nayafanya. Nilikuwa nafanya tu ili kumridhisha shangazi. Najua hata mimi ni mtu mzima, nilipaswa kuweza kufikiria kwa akili zangu, lakini nilishindwa kuwaza kwa akili zangu. Nikawa nafanya kwa kufuata tu mkumbo. Dada, nisamehe, nisamehe sana. Naomba unisamehe dada yangu. Wewe ni dada yangu, ni damu ya baba yetu, ni sawa na sisi.
Sharon, mimi nilisha kusamehe kitambo mdogo wangu, kitambo sana. Mimi sipendi kugombana na wewe, lakini wewe ulikuwa una maneno ambayo ni lazima yanamtia mtu hasira. Mimi nakuelewa, lakini wewe ni mtu mzima, unapelekeshwaje na shangazi? Anakuambiaje ufanye kitu ambacho hautaki na wewe unafanya? Sio kitu kizuri. Na ndio maana ulikuwa unaniona mimi kabisa, yani nilikuwa sipendezwi na hilo jambo. Sio kwamba nataka kumvunjia heshima, hapana, lakini nilikuwa nataka atambue kwamba jambo ambalo analifanya sio jambo sahihi. Sisi ni familia, sisi ni ndugu. Haijalishi mimi nimepatikanika katika mazingira gani, lakini mimi nilikuwa na furaha, natamani niwaone ndugu zangu ili tuweze kukaa na kuzungumza pamoja kwa furaha. Nashukuru kama umelielewa hilo, ni kitu kizuri. Na haya, tuishi kama ndugu, tuishi kama familia, watoto wa baba mmoja, tukimsaidia baba yetu na mambo yataenda vizuri, biashara zitakuwa, tutaendelea kupata pesa zaidi. Sawa mdogo wangu, tuungane, mimi, wewe na Marco, tuipeleke kampuni mbali zaidi. Kwa nini tugombane? Hata kama hautaki kufanya kazi hii ambayo sisi tunafanya, unaweza ukatafuta kitu kingine, lakini tukaishi kwa amani, furaha na upendo.
Asante dada yangu kwa kunisamehe na kuhakikishia sitokuangusha dada, nitajitahidi. Lakini mimi mambo ya ofisini siyataki. Mimi nimezoea urembo. Mimi nataka niwe na sehemu ya urembo, sehemu kubwa ya urembo. Mimi hayo ndo mambo ambayo nayapenda. Na nilishamuomba dad anipatie pesa, aliniambia nije nizungumze na wewe. Ilikuwa tu sijaamua ni wapi na wakati gani ambao nataka kuanza. Nikiamua dada, nitakuja nitakwambia, ili na wewe uweze kunipatia mawazo. Wacha basi mimi nirudi nyumbani nikamwangalie kaka Marco kama kuna chochote ambacho anakihitaji.
Hii takataka namna ilivyoondoka hapa itaenda kuniharibia, itaenda kuniharibia. Zamira namjua, mdomo wake haufungi, mdomo wake haufungi hata mara moja. Ah, ameniingizaje mkenge mimi? Na mimi mtu mzima nikaingia mkenge kwa Zamira? Kweli kabisa, mkenge kwa Zamira. Ah, sasa Amina, nimeshaingia kwenye choo changu. Zamani Zamira, yaani amenidanganya na huyo Mama Lorenzo, Mama Lorenzo, Mama Lorenzo ndo ambaye amenisababisha matatizo yote haya.
Amina, nakwambia hapa sioni kama nikitoboa, kwa sababu Samira ule mdomo wake hata haufungi. Yaani ningekuwepo na pesa hata ningemwita mtu anisaidie kufanya kazi huko nje, amfunge mdomo, hata ikiwezekana ampige chupa ya kichwa, hiyo akili sikae vizuri. Hili toto sijui hata likoje, pumbavu kabisa.